بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1439, katika darsa ya risala Nawaqidh al-Islam الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita kuzungumzia an-naqidh as-sabi', kitanguo cha saba miongoni mwa vitanguo vya Uislamu. Qala as-sihru wa minhu as-sarfu wal-'atfu faman fa'alahu aw radiya bihi kafara. والدليل قوله تعالى وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. Tulianza katika kikao kilichopita kutaja masail yanayofungamana na sihr, na leo biidhnillahi ta'ala masala ambayo tutaanza nayo ni hukmu itiyani saharati wal kahana, hukmu ya kwenda kwa wachawi na makuhani. Hukmu itiyani sahara wal kahana. Itiyanu saharati yanqasimu ila khamsati aqsam, kuwajilia wachawi na makuhani kumegawanyika katika vigawanyo vitano. القسم الأول أن يأتي هؤلاء السحرة ويسألهم ويصدقهم في الغيب المطلق. Kigawanyo cha kwanza ni mtu kuwajilia wachawi na kuwauliza na kuwasadikisha ya kuwa wajua ghaib mutlaq, yani kila jambo la ghaib wao walijua. فإذا صدقهم في الغيب المطلق, akiwasadikisha katika hii ghaib mutlaq, bimaana moja kwa moja wao wajua ghaib, fahadha kufrun mukhrijun min almilla, hii ni kufru inayomtoa mtu kutoka katika Uislamu. لأنه صرف شيئا من خصائص الربوبية لغير الله عز وجل, وسباب kwa itikadi yake kama hii atakuwa amepeleka sehemu katika khasais za rububia, katika mambo ambayo utendaji kazi wake ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, akampelekea siku Allah subhanahu wa ta'ala. والغيب المطلق لا يعلمه إلا الله سبحانه وتعالى. Na ghaib mutlaq hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hakuna anayejua ghaib ya kila kitu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ndio alimul ghaibi, mjuzi wa yale yaliyofichika. ويدل لذلك قول الله عز وجل قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Qul la ya'lamu man fi as-samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, waambie hajui yoyote aliyoko mbinguni na ardhini ghaibu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa qawluhu ta'ala wa 'indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, Allah ndiye mwenye funguo za ghaib, hakuna anayezijua isipokuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Sasa ukithibitisha sifa hii kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeingia kwenye nini? Kwenye shirkun akbar. Na kufuru kama hii yamtoa mtu katika Uislamu. Alqismu athani an yasalahum wa yusaddiqahum fil ghaib an-nisbi, awaulize na kuwasadikisha katika ghaib nisbi. Nini maana ya ghaib nisbi? Ghaib nisbi yani al-ghaib بالنسبة لمكان au بالنسبة لزمان. Kuna mambo ambayo sasa hivi kwa mfano yatokea nje ya msikiti hapa tulipokaa, lakini sisi tuliokuwa hapa ndani hatuyaoni, lakini aliyoko pale nje yuyaona. Kwa kwetu sisi ni ghaib, hatuoni, lakini kwa yule aliyoko nje si ghaib kwake, yeye yuaona kwa macho yake, kwa sababu yuko hapo. Kwa hii ni ghaib nisbi. Kwa kuna baadhi waona wajua, kuna baadhi hawajui. Kwa hivyo akawa atamuuliza na kumsadikisha katika ghaib nisbi, wa huwa ya'taqidu annahum yastaqilluna bidhalika, lakini katika moyo wake aitakidi kuwa huyu mchawi yeye mwenyewe ana uwezo wa kujua ghaib nisbi, yani bimaana hata akikaa hapa bila ya kusaidiwa na majini ajua kinachoendelea huko nje. Wa anna shayatina la tukhbiruhum, yani mashaitani hawampi habari, wajua yeye mwenyewe tu. Wa mithalu dhalika an yasalahum an ad-dalla, kwa mfano amuulize kuhusu kitu ambacho kimepotea, au yasalahum an makani sihr, au akamuuliza nimefanyiwa sihri mimi, ile sihri imefichwa wapi? Wa nahwu dhalika. Fahadha ghaibun nisbiyyun mahsur walaysa ghaiban mutlaqan. Hii ni ghaib nisbi, imefungwa kuwa ni kwa watu fulani kwao ni ghaib na kuna wengine wajua. Kwa hivyo si ghaib mutlaqan. Lakini hapa kuna tatizo. Idha i'taqada annahum yastaqilluna bidhalika, ikiwa ataitakidi kuwa wale wachawi wao wenyewe wana uwezo wa kujua lile jambo bila ya kusaidiana na mashetani, wa anna shayatina la tukhbiruhum, na kuwa mashetani hawawapi habari, fahadha shirkun akbar, hii ni shirki kubwa. طيب limadha, kwa nini hiyo ni shirki kubwa? Sallallahu alaihi wasallam. لأنه صرف شيئا من خصائص الخالق جل وعلا للمخلوق, kwa sababu amepeleka sehemu katika jambo ambalo lamhusu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kiumbe. Kama anna alghaib sawa kana mutlaqan au nisbiyan min khasa'is Allah subhanahu wa ta'ala. Ghaib iwe ni mutlaq, ghaib iwe ni nisbi, yote yamhusu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa alladhi yastaqillu bidhalika, Allah peke yake ndiye anayeweza peke yake kujua kile kilichofichikamana, iwe ni ghaib mutlaq ama ni ghaib nisbi. Na hapa imekuwa ni shirkun akbar kwa sababu ameitakidi kuwa yule mchawi ajua mwenyewe bila ya kuambiwa na nani? Na shetani. Na hapa yatupeleka kwenye alqismu thalith, kigawanyo cha tatu Katika wale wanaowajilia wachawi na makuhani, an yatiyahum wayasalahum wayusaddiqahum fil ghaib an-nisbi, awajilie wale wachawi na makuhani, awaulize na awasadikishe katika ghaib nisbi. Bado tuko kwenye ghaib nisbi, ma'a i'tiqadi anna ash-shayatin tukhbiruhum, pamoja na kuitakidi kuwa huyu mtu hajui yeye, ni mashetani ndio anampa nini, anampa habari. Bimaana an yatiya as-sahir mathalan fayukhbirahu an wuqu'i shay'in fi makani kadha, ampe habari za kutokea jambo fulani katika sehemu fulani au katika zama fulani. Wa huwa ya'taqidu anna ash-shayatina au anna ash-shaytana akhbara as-sahira bihadha, lakini yajua kuwa huyu mchawi hizi habari anazozungumza amezitoa kwa nani? Kwa shetani. Kwa mfano, amuuliza kuhusu kitu kilichopotea. Mimi jana mmeibiwa ama mmepoteza kitu fulani, je, kiko wapi? Wa hadha yahduthu kathiran, na hii mara nyingi sana, bali utapata Waislamu wengi wanaokwenda kwa waganga na wachawi kwa ajili ya mambo kama hayo. Yadhhabuna ila as-sahara wal-kahana wayasalunahum an shay'i au an ad-dalla, waenda kwa wachawi na makuhani kuwauliza kuhusu kitu kilichopotea. Na naam, yule bwana akakwambia hicho kitu kimpotea jana wakati fulani na kiko mahali fulani, kimechukuliwa kikapelekwa mahali fulani. Lakini yule aliyemuuliza aitakidi na kujua kuwa huyu hana habari isipokuwa ampewa hizi habari na nani? Na mashetani. Sasa wale mashetani wajua vipi? Wale mashetani waweza kuwa walikuwepo wakati kile kitu kinapofanya nini, kinapoibiwa, wakawaona wale wanaoiba, wakawafuata mpaka wakajua wamekeka wapi. Wale mashetani wanazo habari. Kwa hivyo kwa wale mashetani kwao sio nini, sio ghaibu, ni kitu ambacho wamekishuhudia. Kwa hiyo waja kwa yule mchawi ama kuhani, wamwambia sikiliza, kile kitu sisi tumekiona kimechukuliwa na mtu fulani, na yule mtu akakipeleka mahali fulani, mwambie huyo. Sasa yeye atakwambia hicho kitu kimechukuliwa na mtu fulani kikapelekwa mahala fulani, nenda kaangalie. Na ukienda naam, ukapata kama vile alivyokueleza. Lakini yule anayemuuliza aitakidi kuwa hii ghaib nisbi, hawa wachawi yastainuna bishayatin, wapata msaada kwa mashetani, wa annahum la yastaqilluna bidhalika, lakini hawaijui ghaibu wao isipokuwa tumia mashetani. Aina hii ya kuwauliza wachawi na makuhani, maulama wameihukumu kuwa ni shirkun asghar, ni shirkun asghar, ni shirki ndogo wala sio kubwa, sababu hapa hauitakidi kuwa yule mchawi ajua ghaib, isipokuwa ameambiwa na mashetani ambao pia hawajui ghaib, bali wamekwenda wakaona lile tukio likitokea wakamwambia. Wafihi uqubatan, na sheria imetoa iqab mbili kwa mtu kama huyu, kama dallat as-sunnah al-mutahhara. Al-uqubatu al-ula, iqab ya kwanza, annahu shirkun asghar. Na shirkun asghar, mtu asifikirie ni dhambi ndogo, akasikia ni ndogo, shirki ndogo, akafikiria ni dhambi ndogo. La, bali ni katika madhambi makubwa sana. Qala sallallahu alayhi wasallam, man ata haidan au imra'atan fi duburiha au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, sahahahu al-Allamah al-Albani, rawahu al-Imam Ahmad at-Tirmidhi wa ghayruhuma, asema man ata haidan, mwenye kumuingilia mwanamke aliye katika ada ya mwezi, au imra'atan fi duburiha, au akamuingilia mwanamke kwa sehemu ya nyuma, Au kahinan, au akamjilia kuhani, fasaddaqahu bima yaqul, akamsadikisha kwa kile anachokisema, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, yani al-kufr al-asghar, amekufuru yale yaliyoteremshwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini hapa wanavyuoni wataja kuwa ni al-kufr al-asghar kwa tafsil tuliyoeleza. Al-uqubatu athaniya, iqabi ya pili anaopata huyu mtu ya kisheria, anna salatahu la tuqbalu muddata 40 yawman, sala yake haikubaliwi kwa muda wa siku 40. Lima rawahu al-Imam Ahmad, النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من أتى عرافا فصدقه بما يقول لم تقبل له صلاة 40 يوما. Mwenye kuja kwa kuhani ama mchawi maarraf akamuuliza chochote kile kisha akamsadikisha kwa kile alichokisema, basi huyu swala yake haikubaliwi kwa siku 40. Tizama hii hadithi yasema fasaddaqahu bima yaqul, ma hakama alayhi an-nabi sallallahu alayhi wasallam bil-kufr wash-shirk al-akbar, wa inma qala lam tuqbal lahu salatun 40 yawman, haikubaliwi swala yake kwa siku 40, bimaana la yuthabu alaiha, ataswali lakini swala yake hapewi thawabu yoyote. Lakinaha musqitatun litalabi, ingawa ile swala anaoiswali itakuwa ishaangusha ile dhima yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa hapati nini? Hapati thawabu katika swala kama ile. Nafikiri liko wazi. Alqismu arabi' an ya'ti as-sahara wal-kahana ityanan mujarradan faqat biduni su'al, amekuja tu kumtembelea mchawi, akae tu pale bila ya kumuuliza kitu. Kaja kwa kuhani ama kwa mchawi akakaa pale biduni su'al, mujarrad an yatiyahum au an yasalahum wala yusaddiquhum, mujarrad tu amekuja pale, pengine asiwazungumzishe kitu au awaulize, lakini hawasadikisha, sema mrongo yule, mimi simsadikishi, namuuliza tu. Fahadha muharramun wala yajuz, hii ni haramu na haijuzu. ويدل لذلك حديث معاوية ابن الحكم السلمي رضي الله عنه في صحيح مسلم قال: قلت يا رسول الله إن منا رجالا يأتون الكهان قال فلا تأتهم. Mbia kuna katika sisi watu wanaokwenda makuhani. Mtume sana akasema usiende kwao. Fahadha muharramun saddan lidhari'a, ni haramu kwenda kwao ili kuzuia njia inaweza kuwapelekea watu katika nini? Katika shirk, inaweza kuwapelekea watu katika kuwasadikisha. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala asema katika sharh ya hii hadithi katika Sahih Muslim, inma nuhiya an ityan al-kuhan, amekatazwa kutokamana na kuja na kwenda kwa makuhani, liannahum yatakallamuna fi mughayabatin, kwa sababu wale makuhani huzungumzia mambo yaliyofichikamana, mambo ya ghaib. Qad yusadifu ba'daha al-isaba, huenda baadhi yake yakawa ni ya kweli, akazungumza akapata. Fayukhafu alfitnatu ala al-insani bisababi dhalika, kwa hivyo ikawa aogopewa na kuchelewa fitna yule anayekuwa pale kwa sababu hiyo, yani akiona ile ghaib ameipatia. Liannahum yulabbisuna ala an-nasi kathiran min amri ash-shara'i, kwa sababu wao wale makuhani huwakanganya watu katika mambo mengi ya kisheria. Waqad tadhaharat al-ahadithu as-sahiha بالنهي عن اتيان الكهان وتصديقهم فيما يقولون.
Asema na zimekuja wazi hadithi sahih zinazokataza kuja kwa makuhani na kuwasadikisha katika yale wanaoyasema. Kwa hiyo kigawanyo cha nne ni kuwa mtu yuaja tu, pengine amuulize wala hamsadikishi, au amekaa tu pale. Hii itakuwa hukumu yake nini? Ni haram, la yajuz. Na hapa ndio tunajua hatari ya wale wanaokaa katika hizi fadhaiyat wakatizama katika website za wachawi. Maana siku hizi wana website, siku hizi wachawi wana website, wana account zao katika ma YouTube sijui nini, pia waweka video zao za kichawi pale ndani. Kuna baadhi ya watu ukaa chini wakafanya nini? Wakawa watizama, waangalia. Hii pia ingia katika hukumu hii, ni haram, haijuzu. Usikae ukamwangalia mtu kama huyo, kwa sababu yawezekana kukufitini wewe ukaingia katika mambo yale. Na sallallahu alaihi wassalam. Alqismu alkhamis, kigawanyo cha tano, an yatiyahum liajli imtihanihim wal inkari alayhim wa tabyini kadhibihim wa dajalihim, awe atawajilia kwa ajili ya kuwatahini na kuwakataza na kuwakemea na kuwabainishia uongo wao, wakashfi zaifihim, na kufichua kuwa ni watu feki, si wa kweli katika yale wanaoyadai. Fahadha mashru', ili ni jambo ambalo la juzu kisheria, wala ba'sa bihi, wa huwa dakhilun fil amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Hii yaingia katika kuamrishana mema na kukatazana maovu. Waqad ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Ibn Sayyad, Mtume sallam alikuja kwa Ibn Sayyad. Ibn Sayyad ni kijana wa Kiyahudi ambaye alikuwa njia yake ni njia ya makuhani. Yukhbiru bil khabar fayasihhu taratan wa yafsudu ukhra, huja akatoa habari mara ikawa ni kweli, wakati mwingine ikawa si sawa. Fashaa dhalika, ikawa imeenea mpaka wengine wakisema yeye ndiyo nani? Masih ad-Dajjal, wengine wakisema Masih, na yeye alikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam yanzil fi sha'nihi wahyun, na ikushuka wahi kwa Mtume sallam kumwambia ni mtu aina gani. Fa arada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam suluka tariqatin yakhtabiru halahu biha, akataka Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtahini, kujua hali yake yule mtu. Na hii ndiyo sababu Mtume sallama akaenda kwa Ibn Sayyad. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akamtahini, akamfichia aya ya suratu Dukhan, kwa sababu adai yeye ni kuhani kuwa yajua mambo yaliyofichika. Mtume sallallahu alaihi wasallama akampa mtihani ili ajue uhakika wa hali yake na kudhihirisha kwa masahaba kuwa huyu mtu ni wa batil, hana chochote katika yale anayoyadai, ni mashetani tu huja wakampa habari, kisha yeye akawa aeleza watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaficha aya fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bidukhanin mubin. Sasa mimi naficha kitu hapa, hebu niambie nimekufichia nini? Qala dukh dukh, hakuweza kusema dukhan. Fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bidukhanin mubin. Qala an-nabi ikhsa falan ta'li qadrak, nyamaza na ukae kimya, wewe huwezi kufika kokote, wewe ni mtu mtwevu tu, huna chochote. Masahaba wakaujua uongo wake, akashindwa kujua kile alichokidhamiri Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ikawa ni sababu ya kujulikana kwa yale mambo aliyokuja nayo ni mambo feki, hayana chochote ndani yake, ni mambo ya batil, hayana ukweli ndani yake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yuwajua Ibn Sayyad ni dajjalun min ad-dajajila, muongo wala si mkweli. Na habari za Ibn Sayyad tasoma katika kitabu Sahih Muslim, hadithi iliyotajwa pale na sharh al-Imam an-Nawawi, kadhalika akataja Ibn Hajar Rahimahullahu ta'ala katika sharh sahih al-Bukhari. Na hadithi zote mpokelewa na sahabi Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Na wakakhtalifiana maulama kuwa yeye ndio Masih ad-Dajjal au siye, na ikhtilaf shadid jiddan, yani mpaka wengine wakaenda. Kuna risala nafikiri ya doktora inaitwa Ashratu Saa, nimesahau ile mwandishi nani, risala katika mujallad moja nzuri sana, pale ndani iko maktaba hapo juu, ni kama ametaja aqwali za maulama kuhusu Ibn Sayyad, kaannahu yurajjih annahu huwa al-Masih ad-Dajjal, karajjih kama yeye ndio al-Masih ad-Dajjal kwa aqwali za wanavyuoni. Wallahu a'lam. المسألة السادسة هل تقبل توبة الساحر؟ Kwa mfano mchawi akatubia, je, tauba yake yakubaliwa? Ala qawlaini li ahli alilmi, wanaovyuoni wana kauli mbili katika suala hili. Alqawl alawwal anna tawbata as-sahir ghayru maqbula. Kauli ya kwanza ni kuwa tauba ya mchawi haikubaliwi. وهو المشهور من مذهب الإمام أحمد رحمه الله تعالى، نندي قول مشهور كتك مذهب الإمام أحمد. وعلى هذا لو ادعى التوبة والرجوع إلى الله عز وجل فتوبته غير مقبولة، وحينئذ يعامل على الظاهر. لو كما mchawi atadai kwa yeye ametubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kauli hii tauba yake haikubaliwi, bali watu wataamiliana naye kwa dhahiri yake. Watuqamu alayhi al'uqubatu fayuqtalu, kwa hivyo atasimamishiwa ile adhabu yake, atauawa. Iqabi yake ni kwa auawe. Wa amma al-batinu fahadha bainahu wa baina Allah ta'ala, ama kilichoko ndani yake, ndani ya nafsi yake, hii ni baina yake yeye na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in kana sadiqan fi tawbatihi fala'alla Allah an ya'fu anhu, ikiwa ni mkweli yeye katika tauba yake basi huenda Allah akamsamehe. Wa in kana kadhiban fa amruhu dhahirun, na ikiwa ni muongo basi jambo lake liko wazi. Kwa hiyo ikiwa ni mkweli, sisi twamchinja kwa madhhabu ya Imam Ahmad, sisi twamchinja kwa kuwa ni mchawi, tukishamkata kichwa. Sasa ikiwa yeye tauba yake ni ya kweli, Allah atamsamehe. Ikiwa tauba yake si ya kweli, tushaondoa dhiki ya mchawi. Hii ni kauli. واستدلوا على ذلك بأن ادعاء التوبة من الساحر غير ظاهر، لأن هذا أمر خفي لا يكاد يعلم. وكتوا دليل كوا kudai tauba kwa yule mchawi hakuko wazi, kwa sababu kitu ambacho kimefichika ndani ya moyo hakuna anayejua. Fakaunuhu yadda'i at-tauba rubbama yakunu kadhiban fi dhalika, au yakunu yani kadhiban, afwan, kadhiban fi dhalika, huenda akawa ni muongo katika madai yake ya kudai kuwa ametubia. Kwa hivyo, na pia kule kuamiliana na mambo ya kichawi yale yaonyesha kuwa moyo wake ni mbovu mtu, yaonyesha kuwa ni mtu muovu na itikadi yake ni mbovu. Ndiyo maana wakakataa tauba nani ya sahir. Na hii kauli ni wajih, kauli wajih, kwa sababu yule bwana tayari ana ilmu ya uchawi na ile ilmu ni hatari. Kwa ukimuondoa duniani, ikiwa tauba yake ni ya kikweli, basi fabiha wa ni'mat, Allah atamsamehe. Ikiwa tauba yake ni ya uongo, tushapumzisha nafsi zetu kutokana na mfisidifu katika ardhi. Hii ni kauli. Alqaul athani anna taubata sahir maqbula. Kauli ya pili wakaenda kuwa tauba ya mchawi yakubaliwa. Wa huwa riwayatu thaniya fi madhhab al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Na hii ndiyo riwaya ya pili katika kauli ya Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi. وذهب إليه بعض أهل العلم بأن توبته مقبولة. Na baadhi wanavyuoni wakaenda kwa kauli ya kuwa tauba yake yakubaliwa, liumumi Adillati at-taubati min alkitabi was-sunnah, kwa kuenea zile dalili za tauba katika Quran na Sunna. Kwa mfano, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru adh-dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Hii aya ni am, yaghfiru adh-dhunuba jami'a, kwa hivyo ingia ndani yake pia sihr ni katika madhambi ambayo Allah yuwasamehe. Wa qawluhu subhanahu wa ta'ala qul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf, wakitubia Allah atawasamehe yale madhambi yaliyopita. Wa qawluhu ta'ala inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin, Allah awapenda wale wenye kutubia na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وقال صلى الله عليه وسلم إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها. الله fungua mikono yake wakati wa usiku ili watubie waliokosa katika mchana, na mchana ufungua mikono yake watubie waliokosa wakati wa usiku mpaka jua litakapochomoza kutoka upande wa magharibi. Na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allah ta'ala au inna Allah azza wa jalla yaqbalu tawbata al-'abdi ma lam yugharghir, Allah hukubali tauba ya mja maadamu roho yake haijafika katika mitulinga, ikawa ile gharghara, yani pumzi za mwisho yuondoka duniani, Allah yukubali. Wal adillatu ala dhalika kathira, na dalili hizi ni nyingi. Mimi kuna muda mrefu nilikuwa na mili katika kauli ya kuwa mchawi au wawe tu moja kwa moja, kwa sababu tauba yake hatujui ni kweli au si kweli. Ingawa ukitizama hizi dalili za kauli ya pili kuwa tauba ya sahir ni makbula, utakuta zile dalili ni nyingi na ziko wazi, ni dalili nyingi na ziko wazi. Wallahu a'lam. Al-aqrabu fi hadhihi al-mas'ala an yuqal anna tawbata as-sahir maqbula, tawbata as-sahir maqbula, yani adilla zina nguvu zaidi katika kukubali tauba ya mchawi, walakin bishart. Hapa kuna sharti muhimu sana, an taquma alqara'in ala sidqi taubatihi, kuwe na dalili za kuonyesha ukweli wa nini, wa tauba yake. Si watangaza mimi bwana nimetubia, sifanyi tena, alhamdulillah, sasa nafuata njia sawa. Mara kesho onekana mbeba jogoo jeusi, jogoo jeupe, azunguka mitaani alfajiri. Kunani? Alikuwa anafuga kuku. Fuga kuku Mara onekana usiku atembea na mbuzi sijui wa rangi ngapi. Mara onekana yuko na watu ambao mashbuhin. Mara onekana makaburini ya chimba chimba zikasijui vitu gani. Hu muongo huyo. Sababu qara'in zaonyesha kuwa bado yuko katika nini? Katika mambo yake yale yale. Kwa kukionekana kuwa zile qara'in za ukweli wake hamna, basi yaonyesha bado tauba yake si ya kweli. Kwa hivyo sharti ni kuwa an taquma alqara'in ala sidqi taubatihi wa salahi aqidatihi, ziwe zitakuja qara'in za kuonyesha ukweli wa tauba yake na kuonyesha itikadi yake kuwa imetengenea. Fa idha qamat alqara'in ala dhalika naqulu bi anna taubatahu maqbula, ikiwa hizi qara'in zitasimama basi itakuwa tauba ya yule mchawi imekubaliwa. Wallahu ta'ala a'lam. Haya ni baadhi ya masail ambayo leo tumekusudia kuyagusia yanayofungamana na masala ya sihr na hiki kitanguo alichokitaja Imam al-Mujaddid rahimahullahu ta'ala. Biidhnillahi ta'ala kumebakia baadhi au kumebakia masala katika masail ambayo yamefungamana na sihr, kisha tumalizie kilichobakia katika kipengele hiki biidhnillahi ta'ala. Katika darsa itakayokuja tutajaribu tumalizie kile kilichobakia, kisha tuingie katika naqidhu athamin, kitanguo cha 8. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.